Tumeongeza muda wa uuzaji wa hisa za Maendeleo Bank. Hii ni fursa kubwa kwa wawekezaji wote ambao wanatarajia au wanatamani kuwekeza katika benki hii ya Maendeleo. Hii yote imetokana na mahitaji ya wateja wengi, wawekezaji wengi ambao walikuwa wakitamani kuendelea kununua hisa za Maendeleo Bank, wengine wakiwa na sababu mbalimbali, wakiomba labda mshahara wa mwezi huu uweze kuongezeka, wengine wana hela ambazo wamezikomiti mahali kwingine ambazo labda zinaweza kupatikana ndani ya mwezi huu wa 11. Kwa hiyo wakaja benki na wakawa wanawasilisha malalamiko yao, mahitaji yao sehemu mbalimbali ambazo Maendeleo Bank inauza hisa zake. Tukakusanya hayo maoni na mahitaji yao na tukaomba mamlaka husika watupe muda wa nyongeza ili hawa wawekezaji ambao wangetamani kuwekeza kwenye benki hii ya Maendeleo tuwape nafasi ya kuwekeza. Ni kweli muda wa mwisho wa uuzaji wa hisa za Maendeleo Bank ulikuwa tarehe 3 mwezi wa 11 ambapo ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita, na sasa muda umeongezwa mpaka tarehe 4 mwezi wa 12. Baada ya muda kuongezwa tumeona watu wengi kwanza wakishukuru kupata nafasi hiyo na wakiendelea kununua hisa za Maendeleo Bank katika sehemu ambazo hisa hizo zinauzwa. Wanakuja hapa bank, Maendeleo Bank, wanakwenda matawi yote ya CRDB, na tunaona kwamba yale ambao walikuwa wanayaomba yanaweza kufanikiwa kwa sababu wanakuja kununua hisa. Lakini pia tuwaombe tu wasisubiri tena mpaka mwisho wa kipindi. Kwa hiyo watumie muda huu ambao watakuja kwa nafasi yao na watakuja kununua hisa kwa muda ambao wangetamani waweze kukamilisha ndani ya muda ambao umeongeza tena kwa mara ya pili. Maana hiyo tena hautapata nafasi tena ya kuongeza muda tena mara tatu. Kawaida hii ni mara yetu ya mwisho kuongeza muda kununua hisa. Ni kweli ni changamoto ambayo iko wazi kwa Watanzania wengi. Hatuna elimu ya kutosha kuhusu mambo ya uwekezaji kwenye njia ya hisa. Na hiyo benki pia tumeliona na tukachukua nafasi hiyo pia kuweza kuongea na Watanzania mbalimbali au Watanzania sehemu mbalimbali ili tuweze kuwapa elimu hiyo ya uwekezaji kwa njia ya hisa, ambao tuliweza kuongelea maana ya hisa, maana ya kumiliki uchumi kwa njia ya hisa, faida za kumiliki hisa katika makampuni mbalimbali, lakini pia tukaelezea namna ambayo benki hii ya Maendeleo Benki ilivyoweza kufanya kazi kwa kipindi cha miaka 4 ilivyokuwepo, na manufaa ambayo wanahisa wanaowekeza katika benki ya Maendeleo wangeweza kuyapata hapo mbeleni na hivi sasa. Sasa tumeona kuna mwitikio mzuri na uelewa unazidi kuongezeka, na ambapo pia tunashuhudia hata soko la hisa la Dar es Salaam limelifanya mafundisho kwa wanafunzi, lifanya mashindano kwa wanafunzi. Kwa hiyo pia ni sehemu mojawapo ya kuweza kutoa elimu kwa Watanzania wengi ili waweze kujua maana na muhimu wa kuwekeza katika hisa. Mimi kwa uelewa wangu natumaini kwa mzazi au ndugu ambaye anafikiria hayo, anakuwazia mambo yaliyo mema sana. Tena mtu ambaye ananunua hisa kwa ajili ya mtoto wake, ananunua hisa kwa ajili ya rafiki yake, basi ni mahali pazuri sana pa kuweza kuwekeza na kumpa zawadi. Sasa tuondokane na zile zawadi za watoto wetu, unawanunulia nguo, unawanunulia magari hayo vitoi, unawanunulia zawadi za pipi. Basi labda kwenye kipaimara, kwenye birthday au mtoto amefanya vizuri darasani, mwambie bwana, mimi nakununulia hisa, ili naye mtoto katika maisha yake anapokuwa awe na kitu ambacho ataukumbuka wewe mzazi wake, mlezi wake, kwamba hii nanufaika na hisa hizi za kampuni hii kwa sababu baba au mama au ndugu aweza kuniwekeza. Kwa hiyo unaruhusiwa kununua hisa kwa ajili ya mtoto wako, kununua hisa kwa ajili ya ndugu, hata kama haiko hapa, lakini unatamani umnunulie hizo hisa na umpe zawadi. Iwe pia ni sehemu ya kukumbusha, lakini pia anawekeza katika kampuni endelevu inaweza kumletea faida katika maisha yake ya mbele. Nashukuru sana na ni matumaini makubwa ya benki hii. Moja sababu ya kuuza hisa au kuongeza mtaji kwa njia ya hisa katika benki ya Maendeleo ni kuimarisha mtaji wa benki ili iweze kufunga matawi sehemu mbalimbali hapa nchini. Na moja ya sehemu ambazo benki hii inazilenga pamoja na mkoa wa Mbeya, kwa sababu uchumi wa mkoa wa Mbeya unaridhisha kabisa kuongeza nguvu ya mabenki kuwepo. Na sisi Maendeleo Bank tunajiamini kabisa kwamba Mbeya tukiingia tutafanya vizuri, kwa sababu tunajua soko la Mbeya na tumeona mahitaji ya watu wa Mbeya ni Maendeleo Bank pekee ambayo inaweza pia ikatimiza na kuwawezesha wakafanikisha mahitaji yao. Kwa hiyo niwaombe wana Mbeya wote wachukue nafasi hii kwa kweli kuwekeza kwenye benki hii ya Maendeleo Bank, lakini pia kwa kuwekeza kwenu kwenye benki ya Maendeleo hii utakuwa na nafasi ya kuifahamu, utapata taarifa za benki. Hata kama benki itapokuja kwa ajili ya kufungua tawi, basi ni muda wako mwafaka Wa kufanya biashara na benki unaoifahamu, lakini pia inakugusa kwa sababu umewekeza. Ni benki chache sana ambazo ziko hapa mkoani Mbeya ambazo wewe mwana Mbeya una hisa kwenye hiyo benki, chache mno. Sasa ni vizuri na lazima tujivunie kuweza kuwekeza kwenye benki au kampuni ambayo pia na wewe unaweza pia ukafaidika kwa kufanya nao biashara. Lakini biashara ikipatikana, faida ikipatikana kwenye kampuni au kwenye benki, basi kiasi iweze kurudi kwako kwa njia ya gawio mara tu benki hii ya maendeleo inayopata faida. Leo hii ni tarehe 9 mwezi wa 11 na tumebakiwa karibu na siku 20 ili kufika mwisho wa kuuza hisa hizi za Maendeleo Bank. Niwaombe Watanzania wenzangu mahali pote ambapo nausikiliza, basi tumie nafasi hii kununua hisa za Maendeleo Bank, uende kwenye tawi lolote la CRDB mahali pote ulipo, uende kwenye tawi lolote la Maendeleo Bank wewe ukiwa ni mkazi wa Dar es Salaam, au uende kwa mamlaka au kwa madalali walioidhinishwa na mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana ambao wako kila mkoa hapa Tanzania, au pia unaweza kutumia simu yako ya mkononi kununua hisa, ambapo ni mtandao ambao unasimamiwa na Soko la Hisa Dar es Salaam, ambapo unapiga *150*36#, kisha fuata maelekezo. Unaweza kuingia pale ukanunua hisa za Maendeleo Bank, na utapofika hatua ya kuchagua kampuni ya kununua hisa, basi Maendeleo Bank inatambulikana kama MBP. Ukiweka MBP manake unaongelea hisa za Maendeleo Bank, na hisa moja inauzwa shilingi 600 na kiwango cha chini cha kumiliki hisa ni kuanzia hisa 100. Tunatamani Watanzania wengi waweze kujumuika, waweze kushiriki katika kumiliki uchumi wao na hasa kuimiliki benki hii ya maendeleo ambayo tunaiona kwa wazi kabisa ikikua kwa kasi katika kuimarisha uchumi wa nchi yetu ya Tanzania kwa njia mbalimbali ambazo benki ikiwa ikishiriki katika uchumi wa nchi yetu. Basi nikuombe tena kwa mara nyingine, Mtanzania mwenzangu, mwana Mbeya au mwana Shinyanga, Mwanza na mahali popote pale ambapo mnatusikiliza, basi mwende kwenye matawi ya CRDB mkanunue hisa za Maendeleo Bank kabla ya tarehe 4 mwezi wa 12.